Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuchia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi, unaweza kuwaita hivyo, wazee unbeaten pia ni jina lao. Unafahamu kwamba sasa hivi wameweza kumaliza raundi ya kwanza ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiwa kileleni na kuanza raundi ya pili kwa ushindi baada ya kuweza kumfunga mtu hapo kati, ukiweza kushuhudia ilikuwa ni Polisi Tanzania ambapo waliweza kumfunga bao 3-0. Wanarejea uwanjani dhidi ya miamba kutoka kule Tanga, si wengine bali ni Coastal Union, wazee wa kule, unafahamu shughuli ambao wanaifanyaga Coastal Union. Sasa mchezo huo unakwenda kupigwa jidimba la Benjamin William Mkapa. Kocha Bwana Nasri Nabi ameweza kutangaza majembe ambao wanaanza kwenye mchezo huo, huku akiweza kuwatahadharisha wachezaji wake kwamba timu ya Coastal Union ni moja kati ya timu nzuri kabisa, timu ambayo inajua nini ambacho inakitafuta uwanjani, hivyo wanapaswa kuwaendea kwa adabu ili waweze kufanikisha kuondoka na alama tatu, ndio kitu kikubwa kwa sasa. Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara akiwa na alama zake 41, hivyo anahitaji kupata ushindi kwenye mchezo huo ili kuweza kujiongezea idadi ya pointi kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa golini anakuwepo Djigui Diarra, screen protector, unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ukanda huu Afrika Mashariki na Kati. Umeweza kuona ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo kuna mchezo huu mwalimu amesema kwamba lazima hapa Djigui Diarra aweze kutokea katika mchezo huo, huku unazungumzia beki namba 2 si mwingine bali ni Juma Shaban Sudaya Bemba atakuwepo katika mchezo huo. Unafahamu ubora wake, amekuwa ni moja kati ya beki ambaye anaweza kupandisha mashambulizi, kuweza kurudi na kukaa kwenye nafasi yake, hivyo kwenye mchezo huo atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanajumuika katika mchezo huo. Huku beki namba 3 si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, umeweza kushuhudia amekuwa na ubora mkubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hii si mara ya kwanza kuweza kuona utashi wake, amekuwa na nyakati nzuri akitoa assist za mabao, pia akiweza kutengeneza nafasi nyingine za wafungaji kuweza kufunga, hivyo ameweza kumwanzisha katika mchezo huu. Huku unazungumzia beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana bora kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa na wakati na yeye mzuri kweli kweli, unaweza kusema hivyo, amekuwa ni moja kati ya muhimili mkubwa sana katika safu ya ulinzi ya klabu ya Young African, kitendo ambacho kocha Nasri Nabi anazidi kuweza kumwamini katika nafasi yake hiyo ya ulinzi. Huku beki namba 5 atakuwepo Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao unaweza kusema ni vilaka kwenye ligi kuu NBC. Msimu uliopita alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hivyo mwalimu ameweza kumwamini na kuendelea kuweza kumpa kijiti hicho. Huku namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, nafahamu bora wake, amekuwa na yeye na wakati mzuri pale eneo la katikati akiweza kuimarisha upande wa viungo na upande wa mabeki kuweza kuwaunganisha. Huku namba 7 atakuwepo Jezi Ducapel Moloko, nafahamu bora wake, moja kati ya wanambio kweli kweli, lakini mbio zake zimekuwa na faida ndani ya kikosi cha klabu ya Young African katika umaliziaji ule wa kina Fiston Mayele. Huku namba 8 atakuwepo Faisal Mtoto, nafahamu bora wake, moja kati ya vijana makini sana ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, unafahamu bora wake, amekuwa na wakati pevu, amekuwa yuko imara kweli kweli katika nafasi yake hiyo ya ushambuliaji. Huku namba 10 sasa utakutana na bwana Aziz Ki, naye amekuwa na wakati safi kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia namba 11 anaanza BM3 Bernard Morrison. Watakaokosekana ni Elitiel Makambo, Crispin Ngoshi, Dickson Ambundo ndo anakosekana katika mchezo.